Itakayokusaidia kabisa kufikia malengo yako au kufikia malengo yetu ni kukusudia. Nimeweka fupi sana, kukusudia au kunuia. Unakusudia kulifikia lengo lako. Unakusudia kufikia kile unachotamani ukifikie. Ndio maana leo nimesema naenda haraka. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu sura hii ambayo ni ya 22, Paulo, hebu nisomee mstari huyo wa 27 mpaka 29. Nitanukuu pale maneno machache, nitaondoka.
Biblia inasema utamwomba yeye naye atakusikia,
Yes. Nimeweka muhtasari ya kwamba ukiyafanya yale yote utaomba na yeye atakusikia,
nawe utatimiliza nadhiri zako,
na wewe utatimiza yale ambayo umeahidi moyo wako na kumwahidi Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
nawe utakusudia neno,
Utakusudia neno,
nalo litathibitika kwako.
utakusudia neno, utakusudia neno. Ndio maana jambo la sita hilo, utakusudia neno nalo litathibitika machoni pako, maana yako utaliona. Amen. Utakusudia uponyaji kwa watoto wako, watapona. Sema amen. Utakusudia kujenga nyumba, utajenga ukifanya yale ninayokufundisha. Utakusudia wale wanaotafuta kuolewa, utaolewa na mwanaume mzuri tu ataletwa na Mungu mwenyewe. Utakusudia kijana kuoa na utaoa, haizalishi utapata fedha wapi. Utakusudia familia yako ikae kwa amani na Mungu atafanya. Na binti yangu, nazidi kukueleza, umekusudia kumpokea Yesu, utasimama tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti yetu ambaye amejifungua leo, namshukuru Mungu sana. Alinipigia simu mume wake, ana furaha sana. Na naomba washiriki wa Isevya mkamuone mke wa Petro. Ni Petro nafikiri, Petro Mariko. Amejifungua mtoto wa kiume. Kasema, baba, nina furaha ya ajabu baada ya kupitia majanga mengi ya kuporomosha mimba na mimba. Akakata tamaa kwa akili za kibinadamu. Huyu binti waliomtanguliza huyu amekata tamaa kabisa, kwa sababu vitu anavyokutana navyo siruhusiwi kuvieleza, lakini ungeshangaa. Nilipoongea naye ofisini nikamwambia, kusudia sasa kupokea yaliyo mema na yatafanyika. Utakusudia kufanya kitu na kitafanikiwa. Huyu mama aliyetoa ushuhuda huyu, ni kweli ni mwezi wa 8 tu kuwepo mahali hapa, lakini maadamu alikusudia kitu, leo anasimama anamshukuru Mungu. Tunao watu wengi wenye shuhuda mbalimbali. Mimi sipendi sana kukaa nasema maushuhuda, lakini kama ningekushuhudia kwenye simu hii ungeshangaa. Tunao kina dada zangu ambao wengine karibu mimba zote 7 zinatoka, akibeba mimba inatoka inatoka. Leo amebeba mimba ya 8, anabembeleza mtoto, anacheza naye, anamuita kwa jina kwa sababu alikusudia. Watu wengi tunaingia kanisani sio kwa kukusudia. Tunajifunza kwa mama mmoja katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari ule wa 25 mpaka 34. Tunasoma kwa mama mmoja Katika kifungu kile cha 28, Marko 5, hebu kisome kimoja tu.
Maana alisema,
Naye alikusudia, neno hilo alisema, maana yake alinuia, akakusudia moyoni mwake. Huyo mama, hebu nenda ukurasa wa pili waandike wanaoandika. Nimekiweka hapo Marko 5 25 mpaka 34. Mama huyo alisemaje?
nikiyagusa mavazi yake tu,
Nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Kusudio la mama huyu nimeandika pale halikuwa kuombewa. Aliamini moyoni mwake, akakusudia moyoni mwake, akasema nikiyagusa mavazi yake tu Yesu nitapona. Ilikuwa miaka 10 takribani na miwili anateseka na kutokwa damu, anatafuta msaada, akajaribu kutumia fedha, ukoo ukakusanyika, wakachanga kama ni fedha, wakaenda kwa waganga. Biblia inaniambia ukisoma, yani alijaribu kila aina ya waganga, madaktari, akamaliza fedha zote. Biblia inaniambia damu iko pale pale. Huyu binti yangu leo anaimba. Wiki iliyopita ukimuuliza huwezi kumsikia. Leo anaimba. Leo anaimba. Nimeshangaa sana. Ni kweli anaimba wimbo Bwana Mungu, nashangaa kabisa jinsi ulivyo. Yaani ni kama anamshangaa Mungu. Anaona hata kukaa mbele ya kanisa na kuimba kwake ni muujiza. Sema amen. Vizuizi kwenye makusudi huwa havikosi. Sema amen. Watu wakamsuta, wengine pengine walikuwa wanamuona kama mpumbavu. Toka hapa, toka hapa, toka hapa. Lakini yeye kusudi lake ingalau niguse vazi lake tu. Na Mungu ni wa huruma, akaligusa lile pindo la vazi lake, akapona, akajisikia mzima, akashangaa. Biblia inasema ukisoma vifungu vile, akatekewa. Yesu akauliza, nani amenigusa? Watu wanamwambia, bwana mkubwa, tuendelee na safari, watu ni wengi mno. Akasema hapana, kuna mtu amenigusa. Asema wewe twende tu. Hapana, kuna mtu amenigusa. Kuna mtu alikuwa amekusudia moyoni mwake, amekusudia, amechoka, anakusudia uzima. Mama akajitokeza mbele, wakadua wote, kamwambia, ndio akasema maneno yote. Inasema akamweleza Yesu maneno yote. Maana yake nimekuwa mgonjwa kwa miaka 12. Akamweleza kila kitu kilichokuwa kinamsumbua. Yesu akamwambia, mama, binti yangu, nenda, imani yako imekuponya, kusudi lako limekufungua, usiwe na msiba huo tena. Na mimi nakutaka nikwambie, makusudi yaliyo mema huwa yanaleta majibu kwa Mungu. Makusudi yanayoleta faida huwa yana majibu kwa Mungu. Makusudi mabaya yana majibu kwa shetani. Umekusudia nini kama mtu uliyeokoka? Pengine mwaka jana, pengine miaka iliyopita, au leo, unakusudia Mungu afanye nini? Ayubu anasema kama kuna kuanguka, ujue kuna kusimama tena ukiwa umekusudia jema. Nikasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11.
Niliposoma kifungu hiki nilishangaa kidogo, kwa sababu Mungu aliwatazama watu. Hebu nisomee Paulo, usome mstari wa kwanza mpaka wa sita. Ni vifungu vingi lakini nitafupisha sana.
Biblia inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Watu waliopoenda mpaka nchi za mashariki kule,
waliona nchi tambarare
wakaona nchi tambalale, yani imekaa safi
katika nchi ya Shinari, wakakaa huko,
sawa kabisa. Wakatulia, wakakaa kama tulivyokaa sisi.
wakaambiana,
Sasa wakaanza kuzungumza, haya, tufanye matofali, tuchome moto.
haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Wakawa na matofali badala ya mawe, wakawa na lami badala ya matofali.
Wakasema, haya na tujijengee mji
Wakasema hivi, haya, tujenge mji
na mnara
na mnara,
na kilele chake kifike mbinguni,
na kilele tunachotaka kukifanya kifike mbinguni,
tujifanyie njia jina,
ili tukae hapa tujitengenezee jina,
ili tusipate kutawanyika usoni.
tusije tukatawanyika katika nchi hii, tukaachana, tukafarakana. Lazima tutulie.
Bwana akashuka
Bwana akaliona lile,
ili auone mji na mnara
akashuka ili aone kitu ambacho wamekusudia kukifanya
waliokuwa wakiujenga wanadamu.
waliokuwa wanajenga wanadamu.
Bwana akasema,
Bwana akasema, tazama,
tazama, watu hawa ni taifa moja
watu hawa nawaona ni taifa moja, ni wote ni Wayahudi, ni Waisraeli hawa,
na lugha yao ni moja,
na lugha wanaozungumza ni moja,
na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya,
na haya ndiyo wameanza kufanya.
wala sasa hawatazuiliwa
Hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya.
neno wanalokusudia kulifanya.
Basi haleluya, haleluya. Nilipokuwa nikisoma kifungu hiki, nikaangalia familia, ikiwa baba na mama watakaa, watakusudia, wakakubaliana kufanya kitu, hakuna kitakachowazuia. Shida ya mafamilia, baba na mama ana roho kwake na baba naye roho kwake, watoto nao roho kwao. Too late. Baba anawaza kujenga nyumba, mama anawaza kusuka nywele. Tutafika. Baba anataka kununua pikipiki, mama anataka rasta. Mama amechoka na upangaji, anamwambia mme wangu tungejenga nyumba. Anasema pesa sina. Halafu anakuja amelewa. Mme wangu tuokoke. Kuokoka ni nini? Tena kuokoka okoka huku mimi sikupendi. Ndani ya nyumba moja panakuwemo na lugha mbili. Mungu akaona wana wa Israeli lugha yao ni moja, wanazungumza kimoja, wamekusudia neno moja, na wakaanza kujenga mnara. Mungu alipotazama akasema, hakika watu hawa hakuna atakayewazuia, kwa maana lugha yao ni moja, na hili ndio wamilolikusudia kulifikia. Umekusudia nini juu ya watoto wako? Asubuhi nikafundisha nikasema hivi, sisi yani nikiwemo na mimi wa Afrika, kuzaa ni bahati mbaya, sio huwa sio kusudi. Kwa wenzetu wazungu kuzaa ni kusudi, sisi ni bahati mbaya. Na ndio maana unaweza kushangaa binti anashtukia tu ana mimba, anaulizwa na mama yake, vipi tena? Hata mimi nashangaa.
Sababu unashangaa nini? Mama. Wanauliza humo ndani. Mwanangu hebu niambie. Mama, nimeshitukia nina mimba. Ya nani? Si ya fulani. Anayetajwa yuko hoi. Wanaanza kujadili baba na mama, tufanyeje sasa mwanangu? Maana unamuona naye yule ni boda boda tu. Vipi mwanangu? Na hii ndiyo bahati mbaya, na wanasema bahati mbaya. Kwa wenzetu wazungu sio bahati mbaya. Kuzaa kwa mzungu ni kukusudia. Na ndio maana anaweza kusema nitazaa watoto wawili, atazaa wawili tu. Nitazaa watoto watatu, atazaa watoto watatu tu. Kwetu ni bahati mbaya. Maana sisi umezaa watano alafu unafungua junior jumbo, unachagua mtoto wa mwisho na wale wengine. Ndio maana mnaleta ugomvi kwenye mafamilia. Si waache tu, si ni bahati mbaya. Hata kuolewa kwetu ni bahati mbaya. Yaani nilijikuta tu huyu baba amenioa, basi tu. Kwa wenzetu kuolewa sio bahati mbaya, kukusudia. Hata wanaume siku hizi ninaongea na vijana wengi wanasema mchungaji, yani mimi basi nilijikuta tu nimemchukua yule binti, hana hata kazi. Basi kwa sababu nilikosea, ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa hiyo wanakaa pale nyumbani hawakubaliani. Ndio maana unaona ndoa za mitara ni nyingi. Kwa sababu kwetu kuzaa, kuoa na kuolewa ni bahati mbaya. Unahitaji kukusudia. Kama umekusudia kuolewa, ukae chini ujiulize, ninaolewa kwa njia gani na mtu gani wa aina gani kwa miaka mingapi? Kama hujakusudia, achana na hiyo. Utajikuta unazaa watoto yatima kila wakati, hawana baba wala hawana mama.